بسم الله الرحمن.
Mwenyezi Mungu.
Akawaletea na manabii watoao habari njema na waonyao.
Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoaye habari njema na waonyaye. Nyasaye kelo joote mawacha adier kendo miyogi kum. Ema koro ikelonwa Musa, ikelo rapar mar chik, Nyasaye kelo Daudi gi Zabur, Nyasaye kelo Yesu gi Injil, Nyasaye kelo Muhammad kod Quran.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Shukran sana. Na kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutufanya sisi kuwa ni Waislamu na akatujalia uhai na salama mpaka leo hii tunapumua. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nataka kutoka kwake Mwenyezi Mungu ama namuomba Mwenyezi Mungu amteremshie rehema na amani mtume wetu Muhammad Pamoja na jamaa zake na maswahaba zake na wale wenye kumfuata kwa wema kimaneno na kimatendo hadi siku ya mwisho. Bila shaka ni jioni nyingine ambayo imejaa baraka na somo linaendelea. Mwalimu aliyesimama hapa alikuwa anatufundisha utume wa Nabii Isa ama Nabii Yesu. Sisi Waislamu tunamuita Nabii Isa ama Mtume Isa bin Mariam, ikiwa na maana kwamba ni mtoto wa Mariamu, na tumesikia kwamba alitumwa kwa wana wa Israeli. Basi kwa munasaba huo ni kwamba somo linaendelea huku tukimpokesha Mwenyezi Mungu, ama somo letu likiwa ni tauhidi, yani Mwenyezi Mungu mmoja na mafundisho aliyokuja nayo Nabii Yesu ama manabii wengine pia vile vile pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, walifundisha kitu kipi kumhusu Mwenyezi Mungu? Na kabla sijaendelea, napenda unisomee katika sura ya 21 Qur'ani aya ya 23.
Toshaanza ama
Anza.
21. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Haulizwi Mwenyezi Mungu anayefaa.
Samani 25, 21, 25.
Inasema hivi mwalimu, na hatukutumwa kabla yako Mtume Muhammad
Ndio. Naam. Na Mwenyezi Mungu anasema, yani kumfunulia Mtume Muhammad, anamwambia na hatukumtuma mtume kabla yako wewe Mtume Muhammad. Ehe.
kwamba hakuna abudaye ila mimi.
Yaani hatukumfunulia mtume kabla yako isipokuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Yaani kidogo, ikiwa na maana kwamba kabla Mtume Muhammad kutumwa, Mwenyezi Mungu alituma manabii wengi na mitume, na wote tunaambiwa walikuja na ujumbe mmoja.
Basi
Ndio pale wanasema kwa lugha ya Kijaluo, joote duto nobiro gi wach achiel, Nyasaye en achiel kende monego lam gadier.
achiel,
Kwa hivyo hatukumtuma mtume kabla yako ewe Nabii Muhammad, isipokuwa tuliwafunulia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi tu. Endelea.
basi niabuduni.
Basi niabuduni. Yaani ukishajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, manabii baada ya kufundisha Mwenyezi Mungu mmoja na watu wakatambua kwamba Mungu ni mmoja, basi lazima aabudiwe. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe hata kabla ya kuambia manabii, malaika pia waliweza kushuhudia, na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe akiwa wa kwanza kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Tuingie katika sura ya 3 aya ya 18, kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu kinachojulikana kama Qur'anul Karim. 3:18 inasemaje?
Ninayo Baba. Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hapana abuduaye kwa haki ila yeye tu.
Naam. Naam. Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hapana aabudiwaye ama anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu. Na hapa tunaambiwa sisi Waislamu tunaamini vitabu vinne ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuteremsha kwa mitume yake. Kitabu cha kwanza ni Taurati, cha pili Zaburi, cha tatu ni Injili na Qur'ani kitabu cha nne. Taurati alipewa Nabii Musa alayhi salam, na baada ya Musa kuondoka alikuja Daudi vile vile akapewa kitabu kinachojulikana kama Zaburi. Watu wengi wanakiita Psalms. Na baada ya hapo Nabii Isa ama Yesu akaja na kitabu kinachojulikana kama Injili. Kwa hivyo kutokana na vitabu hivi ambavyo tunaviamini, basi tutaangalia ni vipi Mwenyezi Mungu aliweza kufunulia manabii, kwa sababu Qur'ani imesema katika sura 21 25 kwamba hatukumtuma nabii kabla yako ewe Muhammad isipokuwa tuliwafunulia kwamba Hapana aabudiwaye kwa haki ila mimi Mwenyezi Mungu. Na tunaona katika hii sura ya 3 aya ya 18 Mwenyezi Mungu anasema hapana, yani Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hapana aabudiwe kwa haki isipokuwa ni yeye tu. Endelea hapo katika aya ya 18 Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu ameshuhudia kuwa hapana aabudiwe kwa haki ila yeye. Endelea.
Inaendelea kusema, na malaika na wenye elimu
Naam. Pili, tunaambiwa na malaika vile vile wameshuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na vile vile tukaambiwa na wale wenye elimu. Wenye elimu ni watu ambao wanasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Waislamu wamesifiwa ni kwamba ni watu wanaotumia akili zao sawa sawa, na ndio maana wameweza kutofautisha kuna Mungu na kuna miungu. Basi wakawa wamefanya kitu kinaitwa tauhidi, yani wakawa na ile tauhidi kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wakasema la ilaha, yani hapana mola, yani miungu, unakanusha miungu, ila Allahu, ukamkubali Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo kwanza ni kukanusha miungu, kisha ukampwekesha Mwenyezi Mungu mmoja wa haki. Hii ndio elimu ambayo tunakusudia ama Mwenyezi Mungu anatuambia. Endelea.
wote wameshuhudia hayo.
Wote wameshuhudia hayo ya kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola ila Mwenyezi Mungu, ama hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, Nyasaye achiel kende. Huyo ndiye anayestahili kukusudiwa, ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hivyo tukiangalia katika vitabu vingine kama vile Taurati, tuna kumbukumbu la Taurati. Hebu angalia katika kitabu cha Kutoka, maana vyote vilipewa Nabii Musa kulingana na imani ya Wakristo, na hata vile tunavyoelewa ni kwamba kuna vitabu ama kitabu alipewa Nabii Musa na leo hii kimebadilishwa ama kimefanywa kuwa juzu juzu. Soma 21, kitabu ni cha Kutoka, kitabu Maruwok
Prario
Parario Matindo Achiel.
inasema mwalimu, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Naam, tunaambiwa Mwenyezi Mungu Nyasaye akasema maneno haya yote, yaani Nyasaye no wacho,
nowacho wechegi duto kowacho niya, mimi ni Bwana
ehe, ndiyo mimi ni Bwana An Ruoth Nyasachi.
Mungu wako, ndiyo niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe, endelea. Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hapa vile vile Nabii Musa aliambiwa kabla ya Qur'ani kuja zamani, anaambiwa mimi ni Mungu, yani ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo hii amri ilikuja kwa Nabii Musa katika amri 10 ambazo watu wengi hata Wakristo wanaamini kwamba Nabii Musa alipewa amri 10. Ya kwanza ilikuwa ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kama vile nguzo ya kwanza katika Uislamu ni kumkubali Mwenyezi Mungu na kukanusha miungu. Kwa hivyo Nabii Musa anaambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi, na sheria hii ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli na watu wote, kwa sababu hakuna hata siku moja Mwenyezi Mungu amebadilika. Kama vile leo hii kuna watu wako na imani tofauti kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akachukua umbile, yaani akatoka katika utukufu wake akachukua sura ya binadamu, mara akachukua sura ya kitu kingine, kiumbe kama vile njiwa. Tumeweza kuoneshwa na hata watu wengine wakawa wanaabudu wanyama. Basi Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Nabii Musa, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Na vile vile utapata hata Nabii Daud katika Zaburi anamsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu huyu Mwenyezi Mungu hafanani na wanadamu. Hebu nifungulie katika 121 mstari wa 4 inasemaje?
Vitabu ni cha Zaburi 121.
Naam.
Naam, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi,
Naam. Yaani hapa hajasema hawatasinzia wala hawatalala, ni mmoja huyu ambaye anapewa sifa hii, hatasinzia wala hatalala usingizi. Nani?
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yeye, sio wao, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Naam.
Bwana ndiye mlinzi wako,
Bwana ndiye mlinzi wako. Endelea.
Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Ndiyo.
Jua halitakupiga mchana.
Naam. Unaona, kwa hivyo hii ni sifa anapewa Mwenyezi Mungu moja. Tunaweza kuona manabii hao wote waliweza kumpekesha Mwenyezi Mungu. Inasemaje Injili ambayo baadhi ya wasiokuwa Waislamu ndugu zetu wa Kristo wanaamini? Vile vile Bwana Yesu alikuja akafundisha, na labda tuangalie kabla tujarudi kwenye Qur'ani, alifunuliwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tutaiangalia, lakini kwanza tuangalie vitabu hivi ambavyo vinaaminika vilikuwa kabla, vilipewa mitume. Nisomee Marko 12 mstari wa 28.
Mstari wa 20 ninayo Baba.
Naam.
Na mmojawapo waandishi akafika,
Tunaambiwa na mmojawapo wa waandishi, yaani kama vile leo hii tuko na waandishi wa magazeti, kuna wale ambao wanakusanya taarifa za habari ili kuweza kuwapasha wengine. Tunaambiwa mmoja wa waandishi alifika akafanyaje?
akawasikia wakisemezana naye,
Kumbe kuna watu walikuwa wanasemezana na Bwana Yesu, naye akawa yuko pembeni pale, akasikia maneno fulani, na tunaambiwa akatambua ya kuwa
akatambua ya kuwa amewajibu vema.
naam. Kwa hivyo Bwana Yesu alikuwa anajibu maswali ama alikuwa anawajibu vema, anapeana facts, maneno ya ukweli. Endelea.
Akamuuliza,
Sasa aliweza kumuuliza swali moja,
katika amri zote ni ipi iliyo kwanza?
ndiyo yani hapa maandiko tunaambiwa kwamba huyu mwandishi alikuwa anajua amri zote, lakini alikuwa anataka kujua ni gani ambayo ni nzito kabisa ama ni gani ya kwanza. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu katika Uislamu nguzo ya kwanza ameweka ni kumpwekesha yeye, kisha ndo tunaenda zingine kama kusali, vile vile kutoa zaka, kufunga saumu ama kufanya hija. Lakini ya kwanza kabisa ni kumkubali Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo mambo yote yanaanza. Na vile vile hata mtu akitaka kuwa Muislamu lazima atamke maneno hayo, akanushe miungu kisha amkubali Mwenyezi Mungu wa haki. Kwa hivyo Bwana Yesu baada ya kuulizwa ni amri gani iliyokuwa kubwa kuliko zote, alisemaje?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Naam. Naam. Bwana Yesu akamwambia, sasa sikiliza, amri ya kwanza ni hii:
sikia Israeli,
Winjuru e Israeli,
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nyasachwa, Ruth Nyasachwa en Ruth Achiel.
Achiel.
Unaona? Kwa hivyo Bwana Mungu wetu. Sasa Yesu na yeye yumo pale, kwa sababu ingekuwa yeye ndiye Mungu angewaambia hivi, sikilizeni enyi wana wa Israeli, mimi ndiye Mungu wenu, mimi ndiye Mungu wenu, mnipende mimi, mniabudu mimi. Lakini sasa Yesu anasema Bwana Mungu wetu, sio wenu sasa, sababu na yeye ni miongoni mwa wana wa Israeli na ni kiumbe kama wengine. Kwa hivyo na yeye pia alipaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Vile vile awafundishe na watu wake kushika amri hiyo. Kwa hivyo ndo akasema, endelea. Naam.
Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Naam. Ndiyo. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Iko sawa Yesu? Yaani hernya Nyasachi, Ruth Nyasachi, gichunyi duto.
gi chunyi duto.
Aduoko ne jakom erokamano mochunga ni mondo agol andiko manyiso ote mar Mesia Yesu kata Yesu wuod Mariam kata Masi Isa kata Masi bin Mariam. Mokwongo aduoko puoch gi pak kuom jaote Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaote ma jo-Islam oyie godo ni en e jaote manoor e piny mangima. Agolo mos makende Kamosogo jo-Islam koluwore gi dakika momiya, amoso jo-Islam gi dhok mawendo ma en dhok Kiarabu ni assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bang' mos mapek, ok anyal weyo wedega kata osiepega kata ochega ma wan go machiegni.